Na mtazamaji, kitendawili kimeendelea kuzonga familia moja mjini Nakuru ambapo mwana wao wa miaka 22 amelazimika kutumia kifaa cha oksijeni kuishi baada ya kupata matatizo alipojifungua.
Naam, kwa familia ya Brillian Wangui hali hii imewaweka kwenye njia panda, kama Marian Nyambura anavyotuarifu.
Imekuwa miezi 7 yenye tabu, mahangaiko na uchungu kwa familia hii baada ya mama huyu kupatikana na ugonjwa wa mapafu na moyo ambao umemlazimu kutegemea oksijeni kila siku. Masaibu ya Brillian yalianza baada ya kujifungua mtoto wa kwanza mwezi Machi. Hapa ndipo hali yake ikazorota na kubidi alazwe hospitalini mara kwa mara kwa miezi 6.
Ilifika mahali tuliambiwa oxygen hakuna, oxygen ambayo iko kwa theater. Wakati amekosa oxygen huwa anaanza kuturn kama blue, miguu zinaanza kufura.
Kutokana na ukosefu wa fedha za kulipa matibabu, hali mbaya ya uchumi na hata ukosefu wa ajira, Brillian alilazimika kutafuta mbinu za kupokea matibabu nyumbani mwezi jana. Madaktari wakimshauri anunue tangi ya oksijeni. Nyanyake Brillian ambaye amekuwa akiishi naye tangu utotoni akitafuta mbinu tofauti ambazo pia zinaonekana kuwa na changamoto.
Hii mtungi nilinunua 20,000, ndio sasa tuanze kukwenda kufill, kujaza, ndio tunajaza na 2,500. Sasa mimi naona nimefinyika.
Ni madhila ambayo sasa yameiwacha familia hii ikihangaika hali kuokoa maisha ya mwana wao, mwanawe wa miezi 7 pia akitegemea mfuko huo huo kupata mahitaji yake.
Imefika mahali anaambia shosho, shosho, kwa sababu ya vile unateseka ukienda kutafuta hii pesa ya oxygen na saa zingine inakosa. Shosho, leo wache iwe ya mwisho, na kama ni kukufa tu nimekubalia kupumzika.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.